Mechi 2, alama 0, goli 0, na kwenye kundi msimamo umenuna. Simba imeganda katika nafasi ya mwisho. Mechi 4 kabla ya hesabu za kundi kufungwa, mechi inayofuata ni dhidi ya Vipers ya Uganda iliyo katika nafasi ya tatu na alama yake 1 chini ya Horoya yenye alama 4 katika nafasi ya pili na Raja Casablanca yenye alama 6 katika nafasi ya kwanza. Kimahesabu huu ni mchezo wa tatu, lakini kiufundi ni kama mchezo wa mwisho kwa yeyote atakayepoteza mechi hii. Hapa namaanisha Simba wakifungwa basi tena mwaka huu tutasema chakula kimeingiwa na mdudu. Akishinda tutasema kuna tumaini, kwani kuna uwezekano wa kupata alama kuanzia 6 kwenye mechi 3. Vivyo hivyo kwa upande wa Vipers. Swali, je, ni rahisi au ngumu kiasi gani? Mtu akikwambia mechi hii itakuwa rahisi kwa Simba, huyo amekudanganya. Mechi hii ni ngumu na ugumu wake unachangiwa na vitu vikuu vitano, nitavitaja, lakini pia licha ya ugumu huo nitakwambia Simba wanatakiwa kwenda kufanya nini ili kushinda kwa majirani zetu, kwa mzee wetu Yoweri Kaguta Museveni. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kwa nini mechi hii ni ngumu? Kwanza kabisa, matokeo mabovu ya Simba ya hivi karibuni. Hivi unajua mwezi Februari ni mwezi dume kwa Simba? Tazama, Februari na mechi 5, Simba amecheza mechi 4, kashinda 1, kafungwa 2, katoa sare 1. Na kwa timu kama Simba hayo sio matokeo mazuri. Timu inaingia katika mechi hii ikiwa na presha ya matokeo, wachezaji, benchi la ufundi na hata mashabiki vichwa vyao tayari vya moto vimevurugwa. Kabla hata mechi kuanza, mioyo ya wanasimba tayari kama inadaiwa vile, iko nyuma kimatokeo. Kumbuka, sometimes shinikizo la matokeo huharibu weledi wa kazi. Simba inaweza kuvurunda zaidi kwa sababu timu inaweza kwenda kutafuta goli pekee na wakasahau kujilinda, au wakapoteza nidhamu ya mchezo, kitu ambacho kinaweza zaa dhahama kubwa zaidi. 2. Kocha Roberto Robertinho. Mwanzoni nilidhani Robertinho angekuwa msaada mkubwa kwa Simba katika mechi hii kutokana na kuwajua vizuri Vipers, lakini kutokana na presha ya matokeo iliyopo kwa sasa, mbinu za Roberto hazitafanya kazi kwa 100%. Kitakachofanya kazi ni jihadi pekee. Lakini pia kwa jinsi alivyoondoka Roberto, bila shaka Vipers wangependa kuonyesha kuwa wanaweza kumfunga mdomo kocha wao wa zamani. Wangependa kuona wanasonga mbele zaidi bila yeye. Kwa Vipers ni kama kisasi hivi. Kwa upande mwingine pia sio tu Roberto anawajua vizuri Vipers, lakini pia Vipers nao wanamjua vizuri Roberto, hivyo tega ni kutege, jibu lake ni mwiba. Hapa namaanisha kila upande una faida ya kumjua mpinzani wake, hivyo vita yake haitaamuliwa na mbinu pekee, bali jihadi na nguvu ya kupambana kuhakikisha alama zote tatu zinapatikana. 3. Uchovu wa safari. Simba amefika jana nchini Uganda, maana yake leo wana muda wa kufanya recovery na mazoezi mepesi, na kesho wana mechi. Simba wamechelewa, wangewahi japo kwa siku moja tu ingekuwa na faida zaidi kuliko hii ya timu kufanya mazoezi ya recovery kabla ya mechi. Hatari yake huenda usione kwa sasa ninavyozungumza, lakini utaiona wakati wa dakika 90. Timu itahitaji muda mwingi kuingia mchezoni na shida zaidi itatokea kama Simba watafungwa goli la mapema. Lakini pia ina hatari ya kuongeza majeruhi, kwani miili ya wachezaji inakuwa haijaandaliwa kisawasawa kwa ajili ya dakika 90 za ngwandengwande. 4. Ugenini. Mechi za ugenini ni ngumu sana kwa Simba. Ile picha ya kule Gine kwa Horoya huenda bado inawatesa Simba. Simba hii ugenini kama imemwagiwa maji vile. Yaani unaweza ukajiuliza wale Horoya waliwazidi wapi hasa Simba? Simba walishindwa nini japo kupata sare? Jibu hakuna. Katika mechi hii jambo la kushika ni kwamba Waganda wakiwa kwao usitarajie wepesi, mechi itakuwa ngumu kweli kweli. Tarajia kuona Vipers wakibebwa na home advantage, tarajia kuona mchezo mgumu, tarajia kuwaona wakina Kalisa wengine kabisa. 5.
Mechi ya kimkakati. Mechi hii ni muhimu sana kwa timu zote. Simba wanahitaji matokeo ili kufufua matumaini msimu huu, lakini pia kuleta tulizo ndani ya klabu. Vipers nao wana malengo kama ya Simba, yaani nao wanahitaji tumaini na ari ya kusonga mbele katika mashindano haya. Kiufupi, hakuna timu iliyoshiba na alama tatu za mchezo huu. Simba wanaitaka mechi vivyo hivyo kwa Vipers. Hapo ndipo vita itakapoanzia. Hivyo ndivyo vitu vitano vinavyotia ugumu wa mechi hii. Swali, je, Simba wakafanye nini ili japo kupata alama zote tatu? Kuna wakati mbinu za kocha hazina tena msaada. Kinachotakiwa ni kile mchezaji kupambana kwa 100%. Mechi hii siyo mechi ya kimbinu sana, ni mechi ya jihadi sana, kwa kuwa ina sababu nyingi za kuifanya kuwa mechi ngumu na ya kiushindani. Narudia tena, mbinu za Robertinho hapa hazitakuwa na nafasi kubwa, isipokuwa jihadi ya wachezaji ndiyo itakayoleta matokeo. Simba wanatakiwa kuwatia motisha zaidi wachezaji ili wakatoe kila kitu kwenye dakika 90. Watanzania tupo nyuma yao. Toa neno moja la kuwatia moyo wana Lunyas nchini Uganda, lakini pia isapoti SoccerData leo kwa namba hizo hapo chini. Kumbuka, vifaa bora huleta uchambuzi bora na mwingi zaidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Yeah. Oh.